Bado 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 hapa wapinzani wanaweza wakahisi wataishinda CCM. Ngoja tuchangamke kidogo, naomba tunyoshe mikono juu. CCM oye! Mama Samia oye! Asante sana, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu katibu na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya yetu, waheshimiwa viongozi wa CCM kutoka kata zote mbalimbali mliojaliwa kufika leo hapa, viongozi wa jumuiya zetu, wazee wetu, waasisi wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa hamasa mliotusindikiza, wateule wa nafasi za udiwani mlioko hapa, naomba pia nitambue makada wa Chama cha Mapinduzi mbalimbali waliojumuika siku hii ya leo baada ya kunisindikiza kwenda kurejesha fomu. Naomba nimtambue mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Pwani, Hajat Mariam Abdalla Ibrahim, na mimi ninaomba nimwalike aje akae hapa mbele apate nafasi ya kusalimia kidogo na yeye. Ehe. Na karibu. Mambo makubwa ya mwaka huu. Unaona bwana. Ndugu viongozi wote na wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Ndugu mwenyekiti, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nitumie fursa hii kukishukuru sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa imani yake kubwa kwangu na kunipa nafasi ya kuwa mpeperusha bendera ya chama hiki kwenye jimbo letu la wilaya hii ya Mkuranga. Naomba nitumie nafasi hii kukishukuru chama ngazi ya taifa kikiongozwa na jemedari na kinara wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ama kwa hakika naomba pia nitumie nafasi hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Mkuranga na hususan wajumbe kutoka kata zote kwa ushindi wa kishindo niliopata. Asanteni sana. Kama juzi nilivyosema wakati wa kuchukua fomu, ni mchakato wa kidemokrasia na chama chetu kina utaratibu na utaratibu sasa umekamilika. Sisi sote sasa ni jambo moja, tunaitwa Chama cha Mapinduzi. Lakini namna ambavyo tumejitokeza kwa wingi kwenye kuchukua fomu na kwenye kurudisha fomu ni salamu tosha ya kwamba nchi yetu sasa tuko katika uchaguzi. Tumeingia kwenye uchaguzi na tuna miezi miwili ya kazi ya kampeni. Waheshimiwa wagombea wetu wa udiwani watafika kila kona, na sisi kwa nafasi ya ubunge nchi nzima tutafika kila kona kueleza sera, dira na ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwamba itafanya kazi gani, mahala gani, kutatua changamoto gani. Kwa hivyo tuwape salamu Watanzania wote, wake kwa waume, kwamba kazi imeanza na tunawakaribisha katika mikutano yetu Tunawakaribisha katika vikao vyetu waje wasikilize Chama cha Mapinduzi na sisi wagombea tumejipangaje, tumekuja na jambo gani juu ya utatuzi wa changamoto za wananchi, tumekuja na matumaini mapya gani. Tumejipanga vilivyo kuyaeleza hayo kwa ufasaha, tumejipanga vilivyo kuyaeleza hayo kwa weledi, na tumejipanga vilivyo kuhakikisha ya kwamba tunakwenda mbele baada mara ya kuchaguliwa kutatua kero za wananchi kadiri iwezekanavyo, na tuko tayari kwa jambo hili. Na bahati njema ya sisi CCM tunayo ilani makini, na bahati njema ya sisi Chama cha Mapinduzi tunaye mgombea kinara pale mbele anayeongoza jahazi letu, Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye Watanzania wote tunakubaliana mama huyu ni shujaa, ni jemedari, ameonesha kazi kubwa ya mfano ndani ya miaka 4 ya uongozi wake. Tumeridhika na 29 Oktoba tumejipanga kwenda kupiga tiki. Hapo vipi? Hapo vipi? Wanaosema tiki kwa Mama Samia Oktoba, nyosheni mikono. Waona maneno hayo? Na tuhakikishe muda huo utakapofika, abaki mtu katika familia zetu, abaki mtu katika mitaa na vijiji vyetu, wote tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, kupigia kura Chama cha Mapinduzi, kumpigia kura Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kupigia kura mgombea wa ubunge wa Chama cha Mapinduzi, kupigia kura wagombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mkuranga hoye! Mkuranga hoye! Mama Samia hoye! Na hii ni rasharasha. Mwenyekiti, tumejipanga vyema kwa ajili ya uchaguzi. Juzi nilisema na leo narudia tena. Juzi nilisema na leo narudia tena. Tumejipanga. Yaani kama vile tunavyosema tumejipanga. Mwaka huu tuko vizuri. Tutafanya kampeni za kiungwana. Tutafanya kampeni za kistaarabu. Hazita kuwa ni kampeni za kukashifiana, kwa sababu si mila na desturi ya sisi wa Tanzania. Tutafanya kampeni za kisayansi za kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi tena wa kishindo. Ndugu mwenyekiti, kwa kumalizia, ili nisimalize uhondo, kesho tuna jambo letu pale Kawe.
Ndio.
Pale Kawe kesho tuna jambo letu. Tumejipanga vizuri sisi wilaya ya Mkuranga kupeleka wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kutosha, na leo hapa tunakesha, na kama kawaida yetu yako magari ya kutosha kesho, ila naangalia idadi tu ya magari, naona mengi kuliko labda wengine wanakuja katibu, maana tumeandaa gari nyingi sana, alafu usiku nako kuna mbaa ya kutosha. Sinamjuaga mbunge wa viti maalum Balalake, hebu asimame wapunge mikono kidogo kwanza. Yaani utaliwa ubwabwa leo hapa hatari. Tunajipanga twende kwa nguvu kubwa sana kesho kwenda kumshangilia mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wanaokwenda Kawe kesho wanyoshe mikono juu. Wanaokwenda Kawe kesho wanyoshe mikono juu. Alafu tupeleka hivi, Samia mitano tena, Samia mitano tena, Samia, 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 Oktoba, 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 wataweza? Sisi tumedhamiria kumpa kura za heshima, kumpa kura za kishindo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tarehe 6 ya mwezi wa 9 chama kitatoa taarifa. Tunataka kwenda kuangusha jambo moja kubwa sana pale Kipala mpakani mwa ndege. Tunataka twende tukazindue kampeni zetu. Hapo patakuwa na kivumbi na jasho mapema asubuhi, balaa. Wanaotaka kucheza vanga litakuweko pale. Hii ya leo hapa ilikuwa ni rasharasha tu, iliongozwa na dada yangu Fatuma Matuga. Hii rasharasha hii, picha kamili itakuwepo tarehe 6 mwezi wa 7. Una kibwaya chako kifunge kabisa. Tarehe 6 mwezi wa 9. Tarehe 6 siku ya Jumamosi. Tuna Mkuranga tuna bala. Yule mzee tunaamuka yuko leo hapa? Yuko yule pale. Mkuranga tunaamuka. Umeona maneno hayo bwana. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 9 Jumamosi. Tumejipanga vizuri, tuna vifaa vingi vya kampeni. Lakini vile vile tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya hamasa kubwa ya kampeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Najua bado tuna nafasi kubwa ya kusema na kusema na kusema. Leo mmenipa tu heshima ya kuwasalimia wanamkuranga hapa. Najua wanatamani kesho na wao wakajumuike. Magari yatalalia hapa hapa na yataondoka hapa. Ningetamani waondoke mapema sana saa 10 alfajiri. Kwa sababu Dar es Salaam ina foleni nyingi sana. Kutoka hapa mpaka kufika Mbagala foleni, kutoka Mbagala kufika mpaka Posta foleni, Posta mpaka unaipata Kawe foleni. Sasa kwa mujibu wa ratiba, viongozi wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi watafika Kawe katika viwanja vya Tanganyika Packers saa 5 asubuhi.
Tunaamuka.
Ina maana kuanzia saa 2 asubuhi tayari patakuwa pameanza kujaa. Nina hofu sana msije mkakosa mahala pa kukaa.
Asante baba.
Mimi nimeandaa mpaka chai ya alfajiri hapa. Yaani hapa sisi hatuna tutakachokikosa. Kuna chai hapa, Mama Tulia, si kuna maandazi,
Ala.
vitumbua, mikate ya kumimina, mikate ya ufuta, hatari. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kuchelewa kuondoka, kwa sababu kuna foleni kubwa sana, na kesho ni jambo kubwa kwetu sisi wana CCM, kwetu sisi wa Tanzania. Kesho ni siku kuu. Kwa hiyo tendeni, na jioni tukimaliza saa kama hizi magari yatakuwa yanaturudisha, au sivyo jamani? Ni chama chetu wenyewe, tumekipenda wenyewe. Mama Samia ni wetu wenyewe, tunampenda wenyewe, au sivyo jamani? Kwa hivyo tunaye na tunatamba naye. Mama Samia tunaye. Kule nyuma bado sijasikia. Mama Samia tunaye. Huku bado sijasikia. Mama Samia tunaye.
Ya Mama Samia tunaye huku ameshinda. Unaona maneno hayo? Hizi njama hizi. Umeona? Haya. Kwa hivyo mwenyekiti, hongera sana. Ninakushukuru kwa maandalizi haya mazuri ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Wewe na kamati ya siasa yote na sekretarieti mmetusaidia sana sisi wagombea. Mmempa heshima kubwa kinara wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri mlioifanya ya kutuandalia dhifa na hafla hii tu fupi. Asanteni sana kwa kweli, na Mungu awabariki, na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba hatuchoki, tunakitafutia chama chetu kura za kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi wote, asanteni sana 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 kwa nafasi hii mliotupa ya kuweza kusema haya machache. Kwa muhtasari, uchaguzi upo na tunakwenda kutiki tarehe 29 Oktoba 2025. Haturudi nyuma wala hatuna mpango wa kurudi nyuma. Hapo vipi? Tunasonga mbele. Kazi na utu.